Sasa jahazi limezama kwa Young Africans mechi mbili mfululizo. Wewe kama GB 64, nani alinusuru jahazi la Young Africans hivi sasa ili waweze kurejea kwenye ubora kwenye dirisha dogo la usajili?
Hata kama utaboresha dirisha dogo la usajili, kwa sababu mechi ya tatu unacheza kabla dirisha la usajili halijafunguliwa. Siku kutwa, siku 5 si 6. Umeelewa? Na wamefungiwa wasisajili mpaka walipe hela za watu ndio wasajili. Na hata kama utasajili mchezaji anaingiaje kwenye mfumo? Na dirisha dogo utapata wapi mchezaji aliyekuwa bora? Nani atakupa mchezaji wake aliyekuwa bora? Labda utumie mabilioni ya fedha. Na wachezaji bora wako kwenye vilabu ambavyo bora vilivyokuwa kwenye mashindano ya kimataifa, ambao majina tayari yashaenda, hata ukimsajili kimataifa hatakusaidia, atakuja kukusaidia kwenye ligi ya ndani. Ndio maana Simba tukamchukua Mpanzu mapema, tukamhifadhi kwenye fridge. Anasubiria show. Umeelewa? Unaona viongozi wenye akili timamu wameona dirisha dogo kupata mchezaji tutakuja kupata kina sawa dogo tena. Ili tusichukue kina sawa dogo na kina Baleke, tunatakiwa tusajili kwanza kabla dirisha haijafunguliwa. Tumemchukua Mpanzu, tumemhifadhi. Umeelewa? Kwa jina lake alijaenda CAF. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ataitumikia Simba kwenye mashindano yote. Lakini leo wewe utaenda kupata mchezaji wapi? Sasa hivi wa kuboresha kikosi ili ucheze mechi tatu zilizobakia. Yanga ameshapotea brother.
Constantine dhidi ya Simba, Yanga amepoteza kule kule Algeria, lakini wewe siku ya kesho dhidi ya Constantine una kipi cha kuzungumza GB 64 kuelekea mchezo huo?
Mkeka wa GB bado unapumua. Nimeshakwambia mimi nina kitu kinaitwa faidika na GB 64. Niliwaambia watu wa nani wa kubeti. Anzieni, Yanga anafungwa kuanzia goli 2. At least 2 goals. Umeelewa? Alafu Simba at least sare. Walionifuata leo ina maana mkeka wametia tiki. Wanasubiria mechi ya Simba kesho. Simba anaanzia na sare. Simba kuanzia pointi 1 tunaipata sisi. Si wakubwa. Na niliwapa mfano. Kuna mama amewatuma watoto wake waende wakatafute maisha ili walete kitu waje kuisaidia familia. Tayari mtoto mmoja ameshazama kwenye dimbwi. Kabakia mtoto mmoja sasa ndo anategemewa alete kitu. Hawa watoto wameenda mawindoni kuinda. Umeelewa? Mmoja ameshindwa, amepigwa pembe za nyati mbili. Kalala sasa hivi yuko chali. Sasa mmoja ndo yuko msituni na tayari kashamkamata mnyama, ameshamkandamiza, anataka amtie makucha ili ambebe amletee mama nyumbani. Unamjua mama ni nani? Mama Samia. Umeelewa? Watoto ni Simba na Yanga. Yanga ndo alopigwa na pembe za nini? Za nyati. Kwa sababu wale jamaa kwenye rogo yao kuna buffalo. Kwa wamemtia pembe mbili nani? Yanga iko chali porini. Simba yeye ndo anaendelea kufanya nini? Kuwinda, ameshamkamata mnyama mmoja, anataka amle ili amlete, amuue ili amlete nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya familia. Mama anasubiri. Kwa mama aendelee kusubiri kesho sisi. Yeye siku zote huwa anafanya nini? Anaiaibisha nchi. Sisi tunaenda afadhali ile ndege tulivyoacha kupanda, ingekuwa aibu. Na Yanga nilijua wanaogopa kupanda ndege kwa sababu wanajua watu rudi na kitu. Mama akatoa ndege yake, alikuwa anataka irudi na kitu. Sasa ushapoa ndege ya bure alafu umepigwa 2-0. Alafu umepanda ndege moja na Simba, hivi ingekuwaje? Alafu Simba tayari kesho ameshapata pointi 1 au kapata pointi 3. Kwa Simba ndo atakaoleta kitu kumletea mama kwa kumfariji. Kwa hiyo wao wanalitia aibu taifa, sisi tunaenda kulitoa kimasomaso, kulitoa matongotongo taifa letu. Mimi sina wasiwasi juu ya Simba kesho. Simba inaanza na sare, tafuta pointi 3.
Kwa hiyo GB 64 bila shaka mnapata morali baada ya upinzani wenu kuweza kupoteza. Maanake nyinyi ndo tumaini pekee pengine la kuweza kuleta matumaini ya chanya kwenye kombe la shirikisho, hatimaye pengine kutoa ubingwa. Haya maneno tunayosikia mtaani kwamba nyinyi mmejizatiti kuchukua ubingwa wa Afrika ni maneno tu mnazungumza kama kishabiki, ama ndo plani ya timu na viongozi kiujumla?
Hivi ndugu yangu, wewe unaweza una godoro la shilingi 350,000, alafu ukaenda ukanunua godoro jingine la 450,000 ukaliweka akiba. Si umeelewa tafsiri yake? Yaani una timu bora alafu unaenda kuchukua mchezaji bora zaidi, unamweka akiba, anakula mshahara miezi mitatu, anasubiria dirisha lifunguliwe aje kufanyia kazi. Hivi huyu mtu anataka, huyu bosi anataka nini huyu kama hutaki ubingwa? Wewe ukiona mpaka bosi anaenda anamchukua Mpanzu analeta pale, Sasa hivi wanahangaika na saini za kizumbi. Analetwa pale. Wewe unavyofikiria watu wanataka nini hapa? Sisi tunataka ubingwa. Si umeelewa? Na za ndani kabisa Gibril Sillah anaweza akaja kuisaidia Simba kwenye ligi. Ingawa kimataifa hatocheza jina lake lishaenda, lakini kwenye ligi anakuja kuisaidia Simba. Sasa wewe unafikiri huyu mtu anataka nini? Huyu Mo anataka nini? Ndio maana siku zote nawaambia tunyweni vitu vya Mo, tumsupport bosi wetu, anayotufanyia ni makubwa. Umeelewa? Na kila mtu anunue jezi za Sunderland ili tuweze kwenda kuisupport timu yetu taifa. Sisi ndio wenye nchi. Wao wananchi, sisi ndio wenye nchi yetu. Kwa wao wako kwenye nchi yetu. Wananchi wako kwenye nchi, wako kwenye wenye nchi yao. Mbona aibu? Sasa si aibu. 2-2 hapa, 2-2 ugenini, aibu, inatia aibu, inatia uchungu. Tunamdhalilisha mama, tunaidhalilisha taifa. Tunaongea kwa uchungu. Aibu. 2-2 hapa unaenda kupigwa 2-2 tena ugenini. Game plan mechi ilishakuwa nzuri bila bila kipindi cha kwa dakika 45. Simba mbona alienda kukaba na kurudisha pointi moja na Al Hilal Tripoli, na mechi ilikuwa ngumu. Tena full house. Wewe unashindwaje kutafuta pointi moja? Mashabiki hakuna, kama mazoezi. Ile mechi ilikuwa kama mazoezi. Si mazoezi ile mechi. Empty ground unashindwa kutafuta point. Ni aibu, ametia aibu.
Sasa bwana GB 64, Sidi Lomavic ameshapoteza mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika. Ndo tuseme safari yake ya kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans ndo inaanza.
Huyu bwana Christmas afiki. Watu walikuwa wanasema mwalimu wetu wa Simba Fadlu Davids hawezi kufika Christmas. Wakwao huyu Christmas afiki. Watamfukuza tu. Na uhakika wakirudi kule sio wanakuja kucheza mechi ya ligi, watapigwa. Wakishapigwa mechi ya ligi tu, huyu mwalimu akai. Hamna mwalimu mle. Tuliwaambia, wewe huwezi ukachukua mwalimu kacheza mechi 6 kwenye ligi ya South Africa na timu yake ya TS Galaxy, kafungwa mechi 4, kasuru mechi 2. Wewe unaenda kumchukua eti aje kucheza klabu bingwa, klabu bingwa. Yaani ndio igeuze tochi huko kwenye mapango eti ndio tochi ije kukumulikia wewe. Wana akili hao? Unafukuza tochi, tochi halisi unaifukuza. Yaani unafukuza tochi halisi. Mr. Gamondi alikuwa ni tochi. Wanayanga niliwaambia wakunielewa. Walikuwa wanajua mimi nazungumza bla bla. Klabu bingwa ni mapango. You must have a torch, lazima uwe na tochi ndio uweze kutoka kwenye lile shimo. Ah, wanatokaje sasa tochi mbovu hii? Tochi wameipoteza hii. Kisa umerumwa na mnyama mdogo tu ndani ya pango, tayari unapoteza tochi. Tochi imepotea. Umechukua tochi mbovu. Ile tochi ni mbovu. Umeona leo kashindwa kuwamulikia wana Yanga, wamejigonga gonga, matokeo yako wametoka manundu mawili, moja hapa moja hapa. Kwa mimi nikizungumza misamiati wanatakiwa niulize GB unamaanisha nini? Sio unitukane. Niulize GB unamaanisha nini hapo? Kwa nini unasema Gamondi ni tochi? Tochi maana yake kwamba anatoa mbinu bora, mbinu bora ndio mwanga. Kwa mwalimu akitoa mbinu bora ule ndio mwanga, anakumulikieni chezeni hivi. Huo maana yake amekuonyesheni twendeni pale. Sasa kwa nini mimi sikute tochi? Unakaa unanitukana. Sasa hao walionitukania mamangu na mimi niwatukane. Sema mimi Muislamu bwana, mimi silipizi jema kwa baya. Mimi namshukuru Allah namwachia. Malipo yao Mungu anawaonyesha. Yote walionitukana mpaka wachambuzi waliokuwa wananibeza wanachukua klipu zangu, wanadiskasia michezo yao, eti huyu anasema Simba itakuwa bingwa, Simba hii kimataifa itafanya vizuri, Yanga hii eti mbovu, Yanga mbovu ina wachezaji wazee. Sasa wewe mtu ana miaka Duke Abuya ana miaka 34, sasa kijana yule. Pacome miaka 35, kijana yule. Aziz Ki miaka 31, kijana. Mchezaji mdogo nilishasema ni Max Nzengeli na Mzize. Hao ndo wadogo. Walobakia wote mababu.
Shukrani sana GB kwa maneno yako ya kuwatia moyo wapinzani wako Young Africans.
Wanatakiwa wapambane, wasilitie aibu taifa. Na wakifanya masiala Kongo, wale jamaa watawapa malipizi ya hatari. Watawalipiza kisasi kibaya. Hii mechi ni ya kisasi. Kwa Yanga anatakiwa awe na game plan nzuri kwenda kuelekea Kongo. Wasijiamini, wasichukulie mechi ya miaka miwili nyuma kwamba tuliwapiga Mazembe hapa hapa nyumbani kwao. Ndio akachukulia hivyo, itakuja itawakosti.